Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine. Hii ndio channel ambayo inakuletea umbea, udaku, habari kwa mara ya kwanza kabisa kabla ya mahali popote pale. Na hivi sasa basi tunakuletea umbea. Inasemekana ya kuwa Chimamilicious amerudishwa Kenya. Sababu za kurudishwa Chimami Kenya basi ngumi. Nasemekana alipigana ngumi mara ya kwanza kabisa alivyoenda Qatar. Naam, kisha akaomba msamaha, kampuni ikamsamehe, lakini baadaye baada ya mchambano yeye na Sweet Moyo na kina Digda na watu wengine, basi inasemekana alipigana na watu wengine wanne, ambapo after hiyo sasa ikabidi sasa kampuni ikasema wacha tuoshe mikono, wacha tumpeleke nyumbani. Akaomba msamaha, lakini msamaha huo hakusamehewa. Ijapokuwa ule wa kwanza alisamehewa, lakini huwa sasa hakusamehewa, aliambiwa basi wewe itabidi tukurudishe tu Kenya. Naam, kuna video hapo akiwa airport. Habari hii ni siri ambapo tumepata udaku kupitia huko ndani ndani na uchunguzi wetu, lakini kuna video nimekuwekea akiwa Kenya, amerudi Kenya. Video hiyo nimekuwekea hapo mbele na video nyingine kipande kidogo kukukumbusha tu alivyokuwa anachambana na Sweet Moyo. Make sure kabla hujamaliza kutizama basi usubscribe kwa channel yetu ndio uwe wa kwanza kutizama video zetu zingine.
Ladies and gentlemen, we have just landed at Jomo Kenyatta International Airport, and Kenya Airways welcomes you to Nairobi, Kenya, or better still known to many as the capital of Africa. The local time.
Karibu.
Yake bahati yake kujulikana mjini. Lakini mimi TikTok nimeingia juzi tu. Na TikTok yenyewe naingia on and off, on and off, siko masaa 24. Wakati nilipokuwa naingia TikTok masaa 24, nyinyi mwenyewe mlikuwa mnaniona. Nilikuwa naingia TikTok mpaka barabarani. Mpaka barabarani, mpaka nawapeleka mpaka kule na kukaa, nawaambia ndo nimeshafika, haya mimi nalala. Sasa mimi unanifundisha TikTok, unajifanya wewe muuni, unanijua sana. Chimami ulikuwa mwenyewe ni mkimbizi. Mkimbizi which? Mkimbizi which, darling? Tatizo wewe unaiga maisha ya watu kwa kupitia kioo. Hujui watu wanaishi vipi mjini. Watu wanaishi taratibu, alafu sisi tunaishi ile kiutaratibu. Unaishi kwanza mambo yako yanakuendea sawa, alafu unapiga kelele. Si unapiga kelele mambo yako hayajakuendea sawa. Wewe na mimi Bahrain nimekaa, mimi nilikuwa sina watu. Ama nilikuwa sijulikani, nikitoka nikaonekana ule Chimami, unafikiria mimi Bahrain sijulikani? Ama nilikuwa nyumba nakaa sina majirani ambao sina Wakenya? Ama wewe unabwata tu ujulikane tu mjini hapo unajua kuongea. Eh? Ama unajaribu kutrend tu alafu unatumia kishindo kia nki, yani unajaribu kutrend alafu hujui unaongea nini. Unajaribu kutrend alafu unadanganywa na huo mama mtu mzima wa huko Kenya huo. Oh, mama mtu mzima hata ukienda kwake hakupe hata juisi ya bure, chupa ya bure hakupe, akwambia ulishindwa kununua samaki elfu, samaki elfu. Maana akitolewa baharini ana mabawa. Samaki elfu. Awazimu. Bahari maana waimiliki wewe bahari mpaka uuze watu samaki mmoja elfu. Samaki mmoja elfu, si niende pale Kongowea nikaenda kule samaki nini safa, fish market nikapata samaki mafungu tele. Kikapu tele watu wakala familia nzima, samaki mmoja elfu, kwani Mungu wako ampika vipi? Samaki wako watumia joto la kwapa kumwivisha. Samaki elfu na wazimu. Kuja kwangu kuna samaki mwenye bei kushinda. Samaki gani wewe? Mwendawazimu wewe. Mama mtu mzima usiokuwa na hekima. Jamani, mimi mamangu ameniambia niingie live. Mamangu mwenyewe ndo ameniambia niingie live. Kwa hiyo kama Digida uko kwenye hii live yangu nataka uje. Kwa sababu mamangu mwenyewe ndo amenitafuta leo, amenipigia simu akaniambia ana ujumbe wako. Na ujumbe wako si wa kinyonge. Ana ujumbe wako anataka kuongea na wewe, na ujumbe wako si wa kinyonge. Maana unataka kujifanya wewe Mombasa umeimiliki wewe, ukiongea wewe na kitete chako hicho. Wewe ungekuwa na nguvu, si ungekuwa umejipeleka hospitali kwenda kufanya mdomo ukawa sawa wewe. Wewe mwenyewe kujiumba uwezo unataka kuja kuumbua wenzio huku mtaani. Yaani Mombasa hujulikani wewe ndio mwenye kusema, wewe ndio wamiliki Mombasa. Umenrepu mwenyewe. Hasa nina habari zako. Uko uliko hiyo nini daktari wa kudunga shindano anaweza kulala, mwambie kwanza asubiri.
Asogeze masaa. Mwambie kwanza huyo daktari wa sindano za kulala asubiri asogeze masaa, tuna habari na wewe mgonjwa. Yaani leo ufate ratiba zetu. Mwambie asubiri hii chanjo iweke kwanza. Hii chanjo isubirishe kwanza. Mumuite. Msamee basi tena. Asamehewe nani huyo? Kwani sisi tuna ugomvi naye? Ah, tuna ugomvi naye. Hakuna mwenye ugomvi naye. Nataka tu tuambizane kama watu wazima, kila mtu afuate maisha yake, kama vile yake huwa hayafatiliziwi naye aachia watu. Maana nataka kujitia kila mahali kwenye maji ataka anuse. Au ankunya biriani, au ankunya mavi ya pilau. Sasa nataka tumwambie basi kila mtu na maisha yake, atafute mahali atulize hicho kinena chake. Maana mama mtu mzima unahangaika. Shughuli hujaliko umeenda kuishi mfungia kibobo anatingika ndipo uko hivyo atetema majasho ya kutoka na shughuli hujaalikwa. Ah, shughuli za wengine usiingie, wenzetu tunaingia na kadi eh. Na kadi zetu za mbao hazishoneki eh, hazipigwi hata photocopy. Kwa hiyo tafuta mahali utulie. Kadi zetu za fingerprint eh, ukiingia paka kidole ngwa ni yeye huyo amealikwa ndio uingie. CHIMAMY ninaishi mtaku DM jamani, msini DM, msini DM jamani, msini DM. Thank you guys. Sasa mimi nataka nikae kimya jamani, mimi nakaa kimya, mumsikize mama yangu. Maana ndo kashafika. Mie kimya. Ngoja apande. Maira, alaikum salam, mambo.
Nishakujoinisha.
Halo.
Hmm.
Halo, niambie.
Ngoja nikuweke sauti. Maana nilikuwa nakumute kwanza ni unisikize. Sababu maana nilikuwa sikusikii, nasikia uko nyuma. Mani Sharifa nini Tunu si Tunu ama Sharifa, toa hiyo mute hapo nilikuwa nimeiweka. Toa hiyo mute, nilikuwa nimeweka mute. Yeah, ongea.
Halo.
Halo mama, nakusikia. Asalamu alaykum.
Alaikum salam, vipi hali yako?
No. He didn't stop crying.
Hali yako vipi?
Safi, mimi nakusikia ma wewe ndio labda unisikii. Mimi nakusikia safi, sijui wewe.
Nakwambia kitu ninachokwambia mwanangu, kuanzia hivi sasa mimi mamako Mwatime, hakuna mtu ambaye anijui.
Naam.
Mwanangu, usafiri unkwenda zako kutafuta kazi, kwenda kutafuta maneno. Huyo mtu ambaye anakutunduia wewe kukwambia wewe sijui umfanywaje, wewe umfanywaje, mwachie Mungu. Sitaki utiwe midomoni. Wewe pia una mama, wewe pia ni mtoto umezaliwa. Maneno naongelewa hapo ndani, si twasikia uchungu sana ikiwa si wazazi wako. Wewe ukupasuka kwenye mti, wewe pia umezaliwa. Sijui nini, sijui nini, sijui nini. Sisi watu wazima na tunajua kuongea, lakini hatuingii TikTok. Nimeingia kwa sababu yako mamangu, wewe ni mamangu mzazi, jina la mamangu. Nasikia uchungu sana. Waachie Mungu hayo maneno. Kama mtu ana lake la kuzungumza, atafute la kuzungumza. Wanisikia? Wanisikia vizuri? Tafuta kazi yako mwenyewe ufanye. Ulikuwa umetulia vizuri mwanangu, kimya mwenyewe wafanya kazi zako, kirudi sasa wamekwenda, wajua huyu sasa ankaa ntulia, pengine za kuwa mazuri zaidi haya, ngoja tuchokore. Ah, mwanangu siwe hivyo. Kwa hisani yako mwanangu, muungwana kivuliwa nguo uchutama, asimame mwanangu. Yote waachie Mungu, waachie Mungu wenye kukuzungumza.
Alafu faida yao wataipata baadaye. Sisi hatutukani watu, sisi tunaonesha watu vitendo, hatutukani watu. Mwatime Mombasa nzima hiyo watu wote wanijua mimi, situkani watu. Sasa mtu anayekuongelea jua amekuzidi. Mtu yoyote anayekuongelea jua amekuzidi mwanangu, umemzidi wewe, umemzidi. Haizi kukaa mtu akajua leo ngojeni mtotore fulani. Na mimi nazungumza, sikutaja mtu, sikutaja mtu, namtaja mwanangu nilomzaa mimi. Maneno aliyoko hapo siyaoni raha kama mimi mtu mzima. Na naambia wewe una mamako watatu tena, wewe kupasuka kwenye mti. Wewe ni mtoto ambaye mwanati mzaliwa Mombasa hii, ushanielewa? Sasa mtu akizungumza maneno usitupe wakati wako ukakaa. Watu wangapi wakungojea wewe? Msichana mzuri, msichana mrembo, eh? Kitu gani ambacho una, eh? Sitaki tena, sitaki tena, sitaki mwanangu, nakwambia kuanzia sasa funga mdomo wako, elekea kwa Allah. Ramadhani yaja mwanangu, basi hicho kitu ndo nilikuwa nataka kukuambia. Na kama nkuchamba, hakuna mchambaji kama mimi mamako, hakuna. Lakini nasema sikuingia hapa kuchambana, naingia kukukanya wewe mwanangu, tena sikukanya.